Kwa nini maadui zako wanashinda? Kwa nini maadui zako wanaendelea kufurahia ushindi dhidi yako? Wanaendelea kufurahia mateso yako? Wewe unaendelea kuaibika na kudhalilika tu. Kwa nini? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisikie kwa makini, mtu wa Mungu. Sababu inayopelekea uendelee kudhalilika mpaka mwisho, uendelee kuaibika mpaka mwisho, uendelee kushindwa mpaka mwisho ni kwa sababu maadui zako wanakuzidi nguvu, wanakuzidi ujanja, wanakuzidi akili. Kuna maadui ambao wanakuzidi akili za kimwili, wanacheza na akili yako tu, wanakuzidi, wanakushinda. Lakini kuna maadui ambao wana akili za kiroho, yani wachawi, watu ambao wanatumia nguvu za giza, watu ambao wao wanatumia madhabahu za giza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanakukamata, wanakutawala, wanakupiga, wanakutesa, wanakufanyia vyovyote vile wanavyojisikia wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe hauoni wala hauelewi na hauna nguvu ya kuwazuia. Lakini mtu wa Mungu, solution hapo ni kumfanya, ni kumtafuta, ni kumpokea Yesu. Mpokee Yesu afu mruhusu Mungu sasa aweze kuwa upande wako, ndipo utakaposhinda zaidi ya kushinda. Ukisoma katika Yeremia sura ya 20 mstari wa 11, Biblia inasema kwamba lakini Bwana yu pamoja nami, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Kwa hiyo hao wanaonionea watajikwaa, wala hawatashinda, watatahayarika sana, kwa sababu hawakutenda kwa akili. Wataona aibu ya milele ambayo haitasahauliwa kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu kwenye hii dunia hata kama hujawakosea, hujawatendea ubaya, wao unakuta tu kwa sababu ya chuki zao binafsi wanataka kukuonea, wanataka kukuibia. Na wakati mwingine hao watu wanakuwa wanafanya hivyo, wanatumiwa na shetani pasipo kujua, au wanakuwa wanajua ni kitu gani ambacho wanakifanya, kwa sababu watu wengine wanaona nyota yako, wanaona kibali chako, wanaona nuru yako. Kwa hiyo wanatamani energy yako, nyota yako, wao ndo waichukue, waitumie. Kwa hiyo unakuta kwamba wanatengeneza mazingira ya kuingilia kiroho pasipo wewe kutambua, ili mradi tu hakikishe kwamba ile nguvu yako ambayo Mungu ameweka ndani yako, ambayo itakiwa ikutajirishe wewe, ikufanikishe wewe, ikupe kibali mbele za wafalme na wakuu, wao ndo wanaitaka hiyo, waichukue, waitumie, kwa sababu wanakuzidi akili katika ulimwengu wa roho. Wewe hauna uwezo wa kuwashinda. Kwa hiyo wao wanatumia ile akili yao ile ya nguvu za giza kusiphon your energy, kusiphon your destiny. Bwana Yesu asifiwe sana. Kucheza, kukumanipulate ili kuhakikisha kwamba wanatumia vitu vyako wewe, alafu uendelee kushindwa na zaidi ya kushindwa. Sasa ukimkabidhi Mungu, huyu anasema kwamba kwa kuwa Bwana yupo pamoja nami, Mungu akisimama upande wako, ukampa nafasi Yesu asimame upande wako, anasema kwamba wanaokuonea watajikwaa, hawatashinda. Kwa sababu ni nani atakayeshindana na Mungu akashinda? Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu yetu? Mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawatashinda, watajikwaa, watashinda.